Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia atoa salamu za pole maafa Shinyanga, huku akitunukiwa nishani ya Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani. Wafanyabiashara wapongeza hatua za Rais Samia kuboresha mfumo wa kodi na sheria za biashara. Na katika habari za kimataifa, sheria mpya ya Israel yazidi kuzuia misaada Gaza. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie huku Dar es Salaam ambapo tunaelezwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemtumia salamu za pole Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga Mboni Mohamed Mhita kufuata maafa yaliyotokea katika mgodi wa Nyandolwa, kata ya Mwenge, wilaya ya Shinyanga Vijijini. Goodluck Msola anayo taarifa zaidi.
Rais Dr. Samia ameielekeza Ofisi ya Waziri Mkuu na Vyombo vya Ulinzi na Usalama kupeleka misaada haraka na kuongeza jitihada katika uokoaji. Katika hatua nyingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ametunukiwa nishani ya Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani The Grand Golden Ikulu jijini Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya kutunukiwa nishani hiyo ya juu ya heshima, Rais Dr. Samia amesema uwepo wa jukwaa hilo unaunga mkono jitihada za viongozi wa bara la Afrika na kunyamazisha milio ya bunduki katika kila maeneo kupitia michezo ya pamoja ili kudumisha amani katika mataifa ya bara la Afrika. Amesema nchi ya Tanzania itaendelea kuunga mkono dhamira ya jukwaa la CISM ili kudumisha amani pamoja na kutoa kipaumbele katika kuhakikisha mataifa ya bara la Afrika yanaishi kwa amani na upendo huku yakijenga urafiki utakaosaidia kudumisha amani.
Napokea tuzo hii kwa moyo wa shukrani, nikitambua kuwa hii si heshima ya mtu mmoja peke yake kama nilivyosema, bali ni matokeo ya mshikamano wa wengi ndani ya taifa la Tanzania. Bila ya shaka, michezo ni zaidi ya ushindani. Ni jukwaa la kuunganisha mataifa, kujenga urafiki na kuimarisha amani ndani ya dunia, lakini hasa ndani ya bara letu la Afrika. Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani CISM limekuwa daraja muhimu linalounganisha majeshi kupitia michezo, likiweka mbele misingi ya friendship through sports, urafiki kupitia michezo. Kupitia majukwaa haya tunashindana kwa heshima, tunashirikiana kwa uaminifu na tunajenga urithi na mshikamano wa kijeshi unaovuka mipaka kijiografia, mbali na tofauti za kimila na tamaduni.
Jukwaa hilo linaundwa na mataifa zaidi ya 148 ulimwenguni, ambapo ni majeshi ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, huku kati ya wanachama hao wanachama 48 ni kutoka bara la Afrika ikiwemo nchi ya Tanzania.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Wakati jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Shinyanga linaendelea na juhudi za kuwaokoa watu 25 ambao wamefukiwa na kifusi katika mgodi mdogo wa dhahabu unaomilikiwa na kikundi cha wachapa kazi uliopo kijiji cha Mwongozo, kata ya Mwenge, halmashauri ya Shinyanga, baada ya mgodi huo kutitia wakati wa ukarabati wa maduara uliokuwa ukiendelea. Inaelezwa kwamba kijana mmoja mwenye umri wa miaka 25 aliyeokolewa akiwa hai katika mgodi amefariki dunia kutokana na hali yake kuwa mbaya wakati akipatiwa matibabu. Mwavita Mkondo ameenda taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Akitangaza taarifa hiyo, mkuu wa wilaya ya Shinyanga Wakili Julius Mtatiro, wakati akimkaribisha naibu waziri wa madini Steven Kiluswa aliyetembelea mgodi huo kuona shughuli za uokoaji, Mtatiro amesema walimuokoa kijana Emmanuel majira ya saa 6 mchana akiwa hai. Kutokana na hali mbaya aliyokuwa nayo, madaktari walilazimika kumwekea mashine ya kupumulia. Hata hivyo, juhudi hazikufanyikiwa, alifariki dunia.
Na jana tulifanikiwa kuwaokoa wenzetu watatu kutoka duara namba 106. Na kati ya hawa watatu, wawili hali zao zinaendelea vizuri, mmoja hali yake sio nzuri sana, imebidi tumkimbize Bugando kwa ambulance. Lakini leo wakati juhudi zinaendelea, tukawa tumemuokoa ndugu yetu mwingine Wanne ambaye wakati anatolewa alikuwa na hali mbaya sana. Kwa hiyo madaktari wakafanya majukumu yao na baadaye wakafanikiwa kumrevive. Kwa hiyo akarudi akaanza kupumua kawaida, lakini kwa kusaidiwa na mitungi ya oxygen kule. Lakini majira haya ya jioni hii nimejulishwa kwamba huyu mwenzetu amefariki dunia. Yes. Na ni kijana wa miaka 27, wa miaka 20 na yes, anaitwa Emmanuel Kija. Kwa hiyo huyu amefariki. Familia yake lazima itakuwa imeshafika hapa. Kwa hiyo wenzetu ambaye tumemrifaa kwenda Bugando ni Fulano Peter, huyu ana miaka 27, huyu ndio tumempeleka Bugando. Alafu ambao tunao ni Anton Clement na Nigula Jafet. Tunao kwa maana ya kwamba wao wako maeneo haya haya, baada ya kupata matibabu hali zao zimekuwa stable na hatujaendelea kuwakaliza hospitalini. Kwa hiyo tumeweza pia kufanikiwa kuwatoa hawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mpaka ambavyo nakupatia taarifa hii mahali hapa, mpaka hivi sasa tunao wenzetu 21 ambao mpaka hivi sasa hatujaweza kuwaokoa.
Kwa upande wake, naibu waziri wa madini Stephen Kiruswa amefika katika mgodi huo na kukagua shughuli za uokoaji na kutoa msisitizo kuwa wanaendelea na shughuli za uokozi ili kuweza kuwapata wachimbaji waliobaki wakiwa salama, huku akitoa maelekezo kwa maafisa madini kutoruhusu watu kufanya ukarabati wa maduara katika maeneo tofauti tofauti bila kuchukua tahadhari.
Jambo la kwanza, baada ya kupitia katika maduara haya nikaona jinsi yalivyokaribiana, na yawezekana mitikisiko ya kwenda kuifanyia ukarabati ndio ilipelekea kuta ambazo zilikuwa zimeshalegea kwa sababu zimekaribiana kuboromoka. Nielekeze kwamba kwa kuwa kuna maduara kadhaa hapa, isitokee tena watu wakaingia katika mashimo tofauti tofauti kwa wakati mmoja. Kama ni ukarabati ufanyike katika shimo moja baada ya lingine, maana yawezekana ingekuwa ni shimo moja na watu wanafanya kazi katika sehemu moja, maafa haya yasingetokea. Kwa hiyo yale yanayoweza kuepusha kwa kuchukua tahadhari zote lazima yazingatiwe. Jambo la pili, kwa wataalamu wetu wa sekta na Tume ya Madini, pale ambapo mmeshabaini kwamba maduara ni hatarishi na uwezekano wa kuleta majanga ni mkubwa, ni lazima kama mlivyofanya mzuie kazi kutokuendelea pale, lakini pia mtoe ushauri wa kitaalamu wa namna bora ya kwenda kufanyia ukarabati bila kuhatarisha maisha ya watu. La mwisho, ndugu zangu wananchi na wote mliofikwa na janga hili, niwahakikishie tu kwamba serikali yenu ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko pamoja na ninyi katika mkasa huu, katika kuhangaikia upatikanaji wa ndugu zetu wakiwa hai. Hata kama kuna ambao hatutaweza kuwapata wakiwa hai, serikali hii haitowaacha na itasimama na ninyi kuhakikisha kwamba mazingira yote ya kuwasaidia mpaka jambo hili litupite yatakwenda kuzingatiwa.
Nao baadhi ya ndugu jamaa na marafiki wa ndugu waliofukiwa na kifusi kwenye mgodi huo wameiomba serikali iongeze bidii ili waweze kuwaokoa watu 21 ambao bado wako chini wapate kuokolewa wakiwa hai.
Ili tukio nimepokea kwa masikitiko. Huko chini kuna mjomba wangu. Ninaomba serikali waongeze bidii, juhudi kwa ajili ya kumpata mjomba wangu akiwa hai. Ndio, ili zoezi la uokoaji nalizikanalo kwa sababu tunaona kuna bidii, serikali inajitahidi, kuna waokoaji wengi. Tunaomba tu Mungu asaidie watoke wakiwa hai.
Hili tatizo limenikuta siku ile ya juzi mida kama ya saa 4. Nilipokea kwa masikitiko sana, na mpaka tunakuja hapa tunaona tu shughuli wanashughulika, lakini mafanikio hayajatoka bado. Mpaka hivi sasa wametoka watu 4 tu, watu wengine 21 bado wako ndani. Kwa hiyo serikali nilikuwa naomba iongeze jitihada ili na wale wengine kama wanatoka watolewe.
Aliyeko chini kule ni mjomba. Yeye yuko hapa kwa ajili ya kikazi. Kwa kweli tangu Jumamosi tulikuwa na harusi, lakini kufikia ile juzi hatukumuona. Kasikia sasa maduara yametitia na hapo ndo alikuwa anafanyia kazi. Tulikuwa tunaomba tu serikali tusaidie iongeze vifaa, madaktari, ili kusudi wale wanaoingia ndani wapate Wapate nguvu ya kuwatafuta vizuri kusudi tuwapate.
Asante sana Mwavita Mkondo kwa taarifa hiyo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa serikali itaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuimarisha maslahi ya walimu ili kuongezea motisha na mazingira bora ya kufundishia. Mohamed Jamal anafafanua zaidi.
Dr. Mwinyi ameyasema hayo Alhamisi Agosti 14, 2025 baada ya kuzindua rasmi chuo cha ualimu cha Nkrumah kilichopo Mfenesini, mkoa wa Mjini Magharibi. Ameeleza kuwa serikali ina dhamira ya dhati na mikakati ya kuimarisha sekta ya elimu ili mafanikio yanayopatikana sasa ya ongezeko la ufaulu wa wanafunzi katika ngazi mbalimbali yawe ya kudumu. Rais Dr. Mwinyi amebainisha kuwa azma kukirejesha chuo hicho ambacho kilikuwa chimbuko la umahiri na uandaaji wa walimu bora Zanzibar inalenga kuzalisha walimu wabobezi, weledi na wenye maadili katika ufundishaji. Akizungumzia changamoto ya uhaba wa walimu, Daktari Mwinyi amesema serikali imetoa ajira mpya za walimu 5265 ili kupunguza changamoto hiyo.
Serikali imezingatia kwa kiasi kikubwa maslahi ya walimu kwa kuendelea kuwapandisha madaraja ya mishahara kulingana na mwongozo wa kiutumishi. Aidha, hivi karibuni walimu wakuu wameanza kupokea posho zilizoboreshwa, jambo ambalo ni sehemu ya jitihada za serikali za kuimarisha maslahi yao. Serikali itaendelea kuimarisha maslahi ya walimu, kwani tunatambua uzito wa kazi zenu na kuthamini mchango wenu muhimu katika maendeleo ya taifa letu.
Mapema Rais Daktari Mwinyi alizindua mtaala maalum wa vyuo vya ualimu Zanzibar pamoja na kupokea nishani maalum iliyotolewa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa heshima ya kumuenzi aliyekuwa mkuu wa kwanza wa chuo cha ualimu Nkrumah, hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi. Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Lela Mohamed Musa amesema kurejea kwa chuo cha ualimu Nkrumah ni utekelezaji wa maono ya ujasiri wa Rais Daktari Mwinyi na kuona umuhimu wa chuo hicho katika kuimarisha sekta ya elimu na kuandaa walimu wenye ujuzi na maadili.
Tunawashukuru sana BADEA, lakini tunaishukuru serikali yako kwa kukubali miradi hii ya kuwawezesha wanafunzi wa kike. Mheshimiwa, skuli hii ni ya muda kwa ajili ya chuo cha Nkrumah, na kama ambavyo umetuelekeza, kampasi ya kisasa ya chuo cha ualimu Nkrumah itajengwa katika eneo la asili lililoasisiwa mwaka 1924 kule eneo la Dole. Mheshimiwa, tunakushukuru, eneo umeshatupa Wizara ya Elimu kwa ajili ya kujenga kampasi hiyo, lakini kwa umuhimu wa chuo hichi, kama ripoti mbalimbali za kitaalamu zilivyotaka kirejeshwe Zanzibar chuo cha ualimu, ukasema ni vyema kwa njia yoyote kile tukianzishe, na imebahatika skuli hii mpya ambayo leo naizindua, tutakuwepo hapa kwa muda. Mheshimiwa, tunakushukuru sana.
Akiwasilisha taarifa ya kitaalamu ya ujenzi wa chuo hicho, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Hamis Abdullah Said amesema mradi huo umegharimu shilingi bilioni 10.9 na umejengwa na kampuni ya kizalendo ya Quality Building Construction. Aidha, chuo kina uwezo wa kuchukua wanafunzi 810 kwa wastani wa wanafunzi 45 kwa kila darasa.
Asante sana Mohamed Jamal kwa taarifa hiyo. Mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina amesema sababu ya yeye kukihama Chama cha Mapinduzi na kuhamia ACT ni kutokana na kutotendewa haki katika mchakato wa kura za maoni pamoja na migogoro baina yake binafsi na viongozi wa serikali na Chama cha Mapinduzi. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Luhaga Mpina ambaye amezungumza na wahariri na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mara ya kwanza tangu atangaze kuondoka ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo ambacho baadaye kilimpitisha kuwa mgombea wa nafasi ya urais, amesema sababu nyingine iliyomuondoa ndani ya CCM ni kukosa imani na chama hicho katika kufikia ndoto zake za kuwa kiongozi wa taifa na kwenda kuwatumikia wananchi.
Mwaka 2023 nilitungiwa tuhuma za uongo na kushtakiwa kwenye kamati ya maadili ya chama taifa, ambapo katika kikao hicho kiliongozwa na makamu mwenyekiti wa CCM ndugu Abdulrahman Kinana, ambapo baada ya kupokea maelezo yangu kikao kiliridhika kuwa sina hatia na kwa uzito wa hoja nilizozitoa, mwenyekiti wa kikao hicho mzee Kinana alikuwa excited, akanyanyuka kwenye kiti chake na kunifata na kunikumbatia kwa furaha kubwa, akisisitiza kuwa sina mashaka na majibu na endelea kutekeleza majukumu yako ya kuisaidia serikali, kwenye kikao cha ndani cha kamati cha maadili.
Mwaka 2024 nilifunguliwa mashtaka mengine kwenye chama ngazi ya wilaya kwa tuhuma za uongo ambazo zilikosa mashiko na kutelekezwa. Lakini baadaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu, Shemsa Mohamed Seif alijitokeza hadharani na kutoa shutuma nyingi za uongo dhidi yangu. Licha ya kitendo hicho kuwa hakiruhusiwi kwa mujibu wa katiba na maadili ya chama, lakini mwenyekiti huyo hakuchukuliwa hatua yoyote kwa mujibu wa taratibu za chama. Tatu, kusukiwa mipango mingi ya kutaka kuuawa na mipango hiyo kutangazwa hadharani katika vyombo vya habari, lakini wahusika hawakuweza kuchukuliwa hatua yoyote.
Kuhusu sababu za yeye kuwania nafasi ya urais, ndugu Luhaga Mpina amesema zinatokana na kuona kuwa maelekezo ambayo amekuwa akiyatoa hayatekelezwi ipasavyo, hivyo ameamua kuwania nafasi ya urais ili aweze kwenda kuyatekeleza ipasavyo, ikiwemo mapambano dhidi ya ufisadi na rushwa pamoja na kukuza uchumi na maendeleo ya wananchi.
Kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, nimekuwa kwenye tafakari, kuwaza na kuwazua kwa muda mrefu namna ya kufanya mapinduzi makubwa ya uchumi na maendeleo, kukomesha upendeleo, uonevu na dhuluma na kuongeza ufanisi wa utoaji wa huduma za kijamii. Aidha, nimekuwa nikitoa ushauri mbalimbali ya namna ya kufikia malengo ya kuijenga taifa Tanzania mpya. Na hivi karibuni nimetoa maoni na mapendekezo katika Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi yenye kurasa 235 ambapo kumejaa mipango na mikakati, maono na changamoto na fursa mbalimbali katika taifa letu. Aidha, ninazijua changamoto na mahitaji ya kina walionayo wananchi kwa sasa na matamanio yao, ambapo nimeona badala ya mimi kuendelea kuwa mshauri nikatekeleze yale ninayo yashauri na yale wanayoyataka Watanzania. Kwa sababu kama unashauri, ushauri hausikilizwi. Kama unashauri unaandika mpaka kurasa 235 unafukuzwa bungeni. Dawa ni moja tu, ni kuamua hao washauriwa ili wewe ukatekeleze yale maono ambayo unaona kwamba yana maslahi makubwa kwa Watanzania.
Hata hivyo, Mpina amesema anaunga mkono kampeni ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya kutaka marekebisho katika sheria za uchaguzi, huku akivitaka vyama vingine vya upinzani kuunga mkono harakati hizo ili waweze kufanya mabadiliko ya sheria. Ikumbuke kuwa si mara ya kwanza kwa Luhaga Mpina kuomba nafasi ya kuwania urais, ambapo akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 alichukua fomu ya kuwania nafasi ya kwenda kuwakilisha Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya urais, huku pia akiweza kushiriki katika kuwania nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2022.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mgombea urais kupitia chama cha ADC Wilson Elias Malumbe amechukua fomu ya kugombea nafasi ya kiti hicho na kutaja vipaumbele vya chama chake endapo atapewa ridhaa na wananchi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Josephine Kaponya ameandaa taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Miongoni mwa vipaumbele alivyotaja mara baada ya kuchukua fomu hiyo, amesema ni pamoja na utoaji wa elimu bure kwa wasomi kuanzia ngazi ya awali mpaka elimu ya juu, kuboresha miundombinu ya barabara, upatikanaji wa huduma ya maji bure, upatikanaji wa umeme bure na huduma nyingine zitatolewa, hali itakayowasaidia wananchi kupata haki sawa na kufanya shughuli zao kwa urahisi. Amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC zilizopo Njedengwa jijini Dodoma.
Afya itakuwa bure na madawa yatakuwa ni bure, kwa maana ya matibabu yote yatakuwa ni bure. Lakini pili, tatu, huduma ya uunganishwaji wa umeme nchi nzima itakuwa ni bure, ili tuweze kutoka kwenye asilimia 37 ya watu wanaotumia umeme hadi tufike asilimia 100. Hilo nitalifanya ndani ya kipindi cha miezi mitatu kuanzia nitakapoapishwa. Tutahakikisha kwamba Tanzania nzima itakuwa imeunganishwa na huduma ya umeme. Lakini pili, nne, tutaondoa gharama za uunganishwaji wa maji nchi nzima. Maji yatapatikana, na kwa wilaya zile zenye changamoto kubwa za maji tutahakikisha kwamba serikali ya ADC itanunua magari ya kuweza kuchimba visima.
Mgombea mwenza kupitia chama hicho Shoka Hamisi Juma naye ameeleza vipaumbele vingine watakavyofanyia kazi baada ya kuchaguliwa na Watanzania kuongoza nchi.
Kwa hivyo tukipata serikali, tunaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kila chama kinapata nafasi yake. Kilichopata nafasi kubwa kitapata kubwa, na kilichopata nafasi ndogo kitapata nafasi ndogo. Jambo jingine nayotaka kuzungumza kuhusiana na mambo ya muungano. Muungano tunautaka, tunahitaji muungano, tutaendelea nao, lakini kuna baadhi ya mambo tutabidi tuyarekebishe. Na kwa nukta hii ninawaomba wale wanaosema no reform waje hapa tushirikiane ili tupate kupata reform hiyo ya kunini, tuweze kubadilisha mambo tunayoyataka. Tunaweza kubadilisha, tubadilishe katiba hii iliyopo. Mkituchagua sisi ADC hatuchelewi kubadilisha katiba.
Chama cha ADC ndio chama pekee kilichochukua fomu leo na kufikia idadi ya vyama 15 mpaka sasa, lakini kulingana na taarifa za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC ni kuwa jumla ya vyama 18 ndivyo vilivyo hai mpaka sasa kwa ajili ya kuchuana katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Hivyo mnamo tarehe 15 ndiyo itakuwa siku ya mwisho kwa wagombea kiti cha rais na makamu wa rais kuchukua fomu hizo.
Asante sana Josephine kwa taarifa hiyo. Waziri wa Afya Zanzibar Nasoro Hamed Mazrui amesema kuwa asilimia 63 ya kina mama wanaofika kujifungua katika hospitali mbalimbali hapa nchini wamebainika kuwa na tatizo la upungufu wa damu, hali inayopelekea vifo vitokanavyo na uzazi. Tuungane na mwanahabari wetu Nancy Ibrahim kwa taarifa zaidi.
Waziri Mazrui ameeleza hayo Ukodole, wilaya ya Magharibi A Unguja, wakati alipofanya ziara maalumu katika maonyesho ya Nane Nane alipotembelea sehemu mbalimbali ikiwemo shamba mama ambalo ni sehemu ndogo ya shamba linalowezesha kutoa mboga nyingi kwa muda mfupi. Amesema kina mama wengi wajawazito na wananchi kwa ujumla hawana utamaduni wa kula mboga mboga, sababu inayopelekea kuwa na changamoto ya lishe duni na kusababisha magonjwa mbali yakiwemo ya upungufu wa damu na maradhi mengine. Aidha, ili kukabiliana na hali hiyo, amewataka wananchi wa Unguja na Pemba kupanda mboga mboga kwa kutumia sehemu ndogo kwenye nyumba zao sanjari na kula mboga hizo ili kuondokana na matatizo yanayopelekea upungufu wa damu kwa wajawazito na kujifungua watoto wenye afya.
Kwa hivyo mfano wa hapa shamba ya mama ni sehemu ndogo ambao kina mama wengi nyumba zao zimezungukwa na sehemu kama hizi ndogo ndogo ambazo kwamba wanaweza kina mama hao kuweza kuzalisha mboga mboga ambazo zikawasaidia sana katika kuongeza damu katika miili yao. Ni moja katika njia ya kuboresha lishe kwa kina mama, kina baba na watoto. Natoa wito kwa Wazanzibari wote kwamba ni uzuri kwamba kila mtu mwenye nyumba yake ambao ana maeneo ya kumzunguka aweze kuweka kitalu kama hichi ambacho atapandisha miti ya mboga mboga kama hivi tunaona hapa, ambapo vitu vyote hivi hapa vina faida kubwa katika mwili wa binadamu. Ulaji wa mboga mboga, saladi na mambo kama haya yanaongeza damu katika mwili mara nyingi sana. Wanazunguka sana wanaume tafuta nguvu za kiume, hizi ndio nguvu za kiume. Kina mama mnataka damu nyingi mpate kuzaa sana, hizi ndio mtapata damu nyingi mtapata kuzaa sana, na mtazaa watoto wazuri na watoto watakuwa vizuri.
Katika maonyesho hayo, Waziri Mazrui ametembelea sehemu mbalimbali ikiwemo wizara na mashirika mbalimbali ya serikali na zisizo za kiserikali na kuonesha kufurahishwa na hatua hiyo ya kuongeza kwa taasisi hizo ikiwa ni njia moja ya kujitangaza na kutoa elimu kwa wananchi hapa nchini.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Wananchi wa kijiji cha Mapili wilaya ya Mlele mkoani Katavi wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha maisha yao kupitia mradi wa usambazaji umeme vijijini unaotekelezwa kijijini hapo na Wakala wa Nishati Vijijini REA. Zaidi tuungane naye Rachel Chacha.
Wametoa shukrani hizo wakati wa kampeni maalum ya uhamasishaji matumizi ya umeme kwa shughuli za kiuchumi inayofanyika katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo wamesema kabla ya umeme kufika maisha yalikuwa magumu, hususan nyakati za usiku.
Tumerahisisha sana mambo mengine. Zamani kipindi hicho tulikuwaga watu tunapata shida kutwanga, tunatumia nguvu nyingi, lakini kwa sasa hivi tumerahisisha mambo. Tunashukuru umeme, saizi mambo yote yamekwenda shwari.
Yaani tumerahisisha sana sana. Ukitaka tu mtu kula chakula unachukua mahindi yako unaenda mashineni, unasaga, unaacha umeinjika sufuria lako, unatoka mashineni wewe ni kupika tu na kusonga na kula. Kwa sasa hivi jamani, tunashukuru umeme umeturahisishia sana mambo.
Kabla umeme hujafika mahali hapa kijijini, tulikuwa tunalazimika kutoa mageti huku kupeleka Inyonga. Kwa saizi kila kitu kimekuwa very simple. Kwa wale wenye fani kama mimi ambao wanapenda kutumia umeme na ni mafundi, wasipende kukimbilia mjini kwa sababu kila kitu saizi kinapatikana kijijini. Fani itakukuta hapo hapo, yani una uwezekano wa kufanya kitu kikubwa hapo hapo ulipo kijijini kwako.
Naye mwenyekiti wa kijiji cha Mapili, Anthony Mwijuma, amesema mradi huo umewawezesha vijana kubuni miradi na kuanzisha biashara ndogo ndogo ikiwemo vinywaji, huduma za simu na uchomeleaji.
Kabla ya kutufikia kijijini kwetu, naona hata vijana walikuwa hawana ajira, lakini baada ya umeme ulivyoingia kwenye kijiji chetu cha Mapili, naona vijana sasa hivi wamejipatia fursa za ajira. Kuna vijana wana viwanda, kuna vijana wamefungua vibiashara vyao vidogo vidogo wakifaidika na umeme. Natoa shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais kwa kutufikishia huu mradi huu katika kijiji chetu cha Mapili. Sasa hivi mmenipunguzia, imepatikana fursa ya kupunguza hata wale vibaka waliokuwepo zamani humu kijijini, sasa hivi wamepata ajira.
Msimamizi wa miradi ya REA mkoani Katavi, Mhandisi Gilbert Furia, ameeleza kwamba vijiji vyote mkoani humo vimepata umeme na sasa kazi inaendelea ya kufikisha umeme kwenye vitongoji, huku katibu tawala wa wilaya ya Mlele Yahaya Mbulu akipongeza REA na serikali kwa ujumla kwa kasi ya utekelezaji wa mradi huo.
Kwa wilaya ya Mlele, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wakala wa Nishati Vijijini wameweza kusambaza umeme katika vijiji vyote 49 vinavyopatikana katika wilaya ya Mlele inayojumuisha halmashauri za Mpimbwe na halmashauri ya Mlele. Katika mradi wa kusambaza umeme vitongoji, REA wamesambaza umeme katika vitongoji 176 kati ya vitongoji 251 vinavyopatikana katika wilaya ya Mlele, na vitongoji ambavyo havijafikiwa na umeme mpaka sasa hivi ni vitongoji 75, ambavyo kati ya hivyo vitongoji 65 vinatarajiwa kupatiwa umeme kwenye mradi wa kupeleka umeme katika vitongoji awamu ya pili B unaotarajia kuanza hivi karibuni, na vitongoji vingine 10 vitapatiwa umeme kwenye mradi wa kupeleka umeme katika vitongoji unaojulikana kwa 2A ambao unaendelea katika utekelezaji.
Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kupitia REA vijiji vyote 49 kuweza kufikiwa na umeme wa gridi ya taifa, lakini umeme kufika kwenye hivyo vijiji kwa maana ya mchakato ambao umefanywa na REA kuwezesha hivi vijiji vyote kufikia umeme. Lakini kuwepo kwa umeme katika vijiji hivi, kwa maana umeme wa uhakika, imepelekea wananchi kuongeza pato lao la kiuchumi, lakini kuongeza swala zima la ajira, kwa sababu kuna uwepo wa viwanda vidogo vidogo ambao unahitaji nishati ya umeme. Kwa hiyo tunaishukuru REA kama taifa, lakini tunaishukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwezesha uchumi wa wananchi, lakini uchumi wa jumla wa wilaya yetu ya Mlele.
Mradi wa usambazaji umeme vijijini unaotekelezwa na REA katika kijiji cha Mapili, wilaya ya Mlele mkoani Katavi, umeibua fursa mpya za kiuchumi, kuboresha huduma za kijamii na kuongeza ajira kwa vijana.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita imesema inaendelea kufuatilia kwa karibu vitendo vya rushwa vilivyodaiwa kutokea katika mchakato wa uchaguzi wa kura za maoni ya wabunge na madiwani ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa TAKUKURU mkoani humo James Ruge amesema uchunguzi unaohusu picha na video zilizorushwa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha baadhi ya wajumbe wanawake wakigawana fedha katika jimbo la Geita pamoja na tukio la wajumbe kuandaliwa chakula na vinywaji katika jimbo la Chato Kaskazini, kata ya Bukome, kijiji cha Buzirayombo.
Mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 2025 kuna picha mjongeo ilirushwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wajumbe wanawake wakigawana fedha. Katika tukio hili, ofisi ilipata taarifa mapema na kulifanyia kazi siku hiyo hiyo kwa kuwatambua, kuwakamata Na kuwahoji wahusika ambao sura zao zinaonekana kwenye hiyo picha mjongeo, na kwamba tukio hili liliwahusisha wajumbe wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT kata ya Nyankumbu, jimbo la Geita mjini, mkoani Geita, na walitenda haya baada ya kikao cha kuwanaji wagombea ubunge kukamilika. Ni 4 mwezi wa 8, ofisi ilipata taarifa za chakula na vinywaji kuandaliwa kwa wajumbe katika jimbo la Chato Kaskazini, kata ya Bukome, kijiji cha Buzirayombo, siku hiyo hiyo ambayo ilikuwa ni siku hiyo hiyo ya upigaji kura za maoni. Aidha, picha mjongeo ya tukio hilo ilisambazwa katika mitandao ya kijamii na TAKUKURU kuinasa. Ofisi iliwasaka wahusika, kuwakamata, kuwashikilia na kuwahoji.
Baadhi ya video hizo pia zilimwonyesha mmoja wa wagombea wa jimbo la Chato Kaskazini, Cosmas Makongo, akilalamika kuhusu tuhuma za rushwa.
1, 2, 3. Pendwa amewawezesha kwa
Kwa kuwa leo ni siku yetu ya uchaguzi, watu tuchague kula kanyama, lakini hapo ni
Lakini huoni kama ni sehemu ya kuonyesha rushwa?
Hapana.
Kwa sababu sheria inaruhusu. Mheshimiwa diwani, twende kwenye ukweli. Wewe ni diwani, mimi ni mgombea ubunge. Sheria inaturuhusu kuwapikia watu chakula.
Hata hivyo, katibu wa CCM wilaya ya Chato Charles Mazuri amekanusha tuhuma hizo akisema chakula kilichoandaliwa kilitolewa na chama kutokana na umbali wa safari za wajumbe na si kwa nia ya kuwanunua.
Lakini waliokuwa na uwezo wa kuandaa chakula waandae, wasioweza wasiandae, kwa sababu tuliona ile mikutano ni mikubwa, unakuta mkutano na wajumbe labda 900, 300, kwa kata ndogo 300 na kitu. 90% walishindwa kuandaa chakula kwa sababu hiyo, lakini angalau kwa usafiri walijitahidi watu kuwapelekea usafiri ili wafike, lakini kazi ile ilifanywa na chama, sio, na tulikuwa na maelekezo kabisa ya kutokuwaomba michango wagombea.
Ruge amesema taasisi hiyo inaendelea kukusanya ushahidi ili kuthibitisha tuhuma hizo na kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria endapo itabainika kulikuwa na vitendo vya rushwa bila kuacha mashaka.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Jamii imetakiwa kupinga na kukataza rushwa ili jamii ya Tanzania iishi kwa haki pamoja na amani. Kwa undani wa taarifa hiyo anayo Amini Nyaungo.
Ni klabu ya wanafunzi wa shule ya sekondari Msange mkoani Singida ambayo imetoa elimu kwa wanafunzi wenzao namna ya kukataza masuala ya rushwa, ambapo wao elimu hiyo wameipata kutoka kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Singida.
Rushwa ni fedha au kitu cha thamani anachopewa mtu mwenye madaraka ya jambo fulani ili mtoaji apatiwe upendeleo. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo tunatakiwa tujue madhara ya rushwa. Endapo utapokea rushwa katika uchaguzi, nini kitatokea?
Ni tamaa, yaani mtu kiongozi anataka apate rushwa, atoe rushwa ili apate kitu fulani. Mfano, mtu ni maskini, anataka apate gari, anatoa rushwa ili apewe hilo gari. Kumbe sisi tutakuwa tunaumia sisi na sio yeye.
Wanafunzi wenzao ambao wamepata elimu hiyo kupitia wanafunzi wao wameeleza namna ambavyo walivyoelewa swala zima la rushwa kupitia wanafunzi.
Nimejifunza nini maana ya rushwa na madhara ya rushwa. Nimejifunza kuwa rushwa ni matumizi mabaya ya ofisi za umma kwa manufaa ya mtu binafsi.
Nimejifunza mengi kuhusiana na hii klabu ya wapinga rushwa, nini maana ya rushwa na athari za rushwa.
Kwa elimu na wanaklabu wa wapinga rushwa, ambayo klabu hiyo imenisaidia kujua mambo mbalimbali yakiwemo kupinga rushwa na kujua madhara ya kutoa rushwa na faida za kutokutoa rushwa.
Kuna aina kuu mbili za rushwa: rushwa kubwa na rushwa ndogo.
Kwa upande wa mlezi wa klabu hiyo na mkuu wa shule nao wameweza kuelezea juu ya tukio hilo la wanafunzi wao.
Mimi kama mwalimu mlezi wa PCB Club nimewafundisha vizuri watoto wangu Namna ya kuweza kuipinga rushwa.
Nimeruhusu klabu ya wapinga rushwa kuanzishwa hapa shuleni. Lengo kuu ni kuhakikisha vijana hawa ambao ni wanafunzi wanapata elimu ya kutosha juu ya madhara ya rushwa.
Kwa upande wa afisa wa dawati la utoaji elimu ya TAKUKURU mkoani Singida, ambapo alifika shuleni hapo kuangalia maendeleo ya klabu hiyo, naye pia anazungumza.
Tumekuja shule ya sekondari Msange kuangalia klabu yetu ambayo tumeianzisha mwezi Mei 2025 jinsi inavyofanya kazi. Ilizinduliwa na mkimbiza mwenge wa uhuru kitaifa, na moja ya shughuli za klabu hii ni kutoa elimu kwa wanafunzi wenzao hapa na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo tunamhakikishia mkimbiza mwenge wa uhuru kitaifa, klabu hii iko hai na inafanya majukumu yake yale ambayo yalikusudiwa.
Asante sana Amini Nyaungo kwa taarifa hiyo. Askari wa jeshi la akiba 77 kati ya 86 waliohitimu mafunzo maalum wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe wameonywa kutoyatumia vibaya mafunzo waliyopata kwa kushiriki vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Taarifa zaidi na Ibrahim Mlele kutoka Njombe inaarifu zaidi.
Mafunzo hayo yaliyofanyika katika tarafa ya Mdandu yalianza mwezi Mei mwaka huu, ambapo mkuu wa wilaya wa Wanging'ombe Zacharia Mwansasu akizungumza wakati akifunga mafunzo hayo amesema.
Hayo mafunzo na ukakamavu ulionao sio kwa ajili ya kwenda kupiga mke wako au mme wako, kwamba sasa mimi nimeiva, ngoja nikuonyeshe. Pamoja na mafunzo hayo, tukisikia kwamba mgambo au mtu ambaye umepata mafunzo haya ya jeshi la akiba uliyehitimu, ukipiga mtu huko mtaani, ukipiga watoto wako kwamba nimejifunza kidogo na ukakamavu wa karate, tutakuweka ndani.
Naye mshauri wa jeshi la akiba wilaya ya Wanging'ombe amesema wahitimu hao wamepata mafunzo ya nidhamu pamoja na elimu ya ujasiriamali, huku baadhi yao wakiondolewa kwa utovu wa nidhamu wakati wa mafunzo.
Hitimisha tukiwa na jumla ya askari 77 ikiwa Me 63 na K 14.
Wote tunatambua kata yetu ya Igima ina matukio mengi ambayo si salama. Tunaamini kwa mafunzo haya ambayo mmeyapata, mtaenda kuhakikisha mnaenda kudhibiti vitendo ambavyo si salama.
Sehemu yangu ya kwanza ambayo nitakuwa ni ulinzi na usalama. Nitajitolea kwa hali na mali. Yaani mafunzo haya yamenipa ukakamavu.
Kufuatia kuhitimishwa rasmi kwa mafunzo ya jeshi la akiba wilayani Wanging'ombe, baadhi ya wananchi wameeleza imani walionayo kwa askari hao waliohitimu na kukabidhiwa vyeti.
Ni kabisa kwa leo hii waliokuwa wezi watakimbia, wataingia mitini kutokana na mazingira ambayo tulionayo.
Kwake tafadhali, makofi kwake.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kutuletea watu wapate mafunzo.
Mshindi wa kwanza ni mshindi wa shabaha wanaume, mshindi wa shabaha wanaume Riziki Onesimo Lyaui.
Kata yetu ya Igima wizi umekuwa ni hatari sana kwenye maeneo yetu, maana tayari uvujaji wa mali za watu umekuwa ni hatari.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wafanyabiashara wapongeza hatua za Rais Samia kuboresha mfumo wa kodi na sheria za biashara.